STV kwa ajili yako.
OSTV kitaa kama kawa hii hapa, na leo imedrop kipande fulani hivi cha mitaa. Mitaa inafahamika kwa jina la mtaa wa Fisi, inapatikana Lindi mjini aka Paris, makao makuu ya burudani. Kama kawaida, utaratibu ni ule ule, hauvunjiki kipande chochote kile. Ni kuzungumza tu na washikaji, tunaweka swali alafu washikaji wanafunguka kwa upande wao, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kupitia mchongo wa OSTV Tanzania. Kama bado hauja subscribe, jiongeze, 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 subscribe and then bonyeza alama ya kengele ili ukae katika listi kama sio orodha ya wajanja ambao wamefanya hivyo, au sio? Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter, nyuma ya kamera anaitwa Director Faisali. Mkakazi ndo kazi, aina uduanzi. Na leo hii kupitia mchongo wa OS Kitaa tunaulizana hivi, ukiwa kwenye mahusiano, kama sasa hivi upo kwenye mahusiano ya kimapenzi, umeoa au mahusiano ya uchumba au kawaida tu, lakini una mpenzi wako, mkishaachana, ukiachwa au ukimwacha, yani mkatengana tu, ile inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mapya? Mtaani washikaji watafunguka. Na hapa tupo shop, unaona nguo nguo hizi, unyama kwa mbaya wao. Mbaya wao huyu hapa, mzee wa kibegi. Ni aje?
Kama kawa.
Fashion hii ya kuvaa kibegi inaitwaje?
Fashion kama fashion tu, kama fashion zingine.
Mzee baba unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbaya Wao Family.
Mbaya wao family.
Yes, maarufu.
Kwa nini mbaya wao?
Mbaya Wao kwa sababu na point vitu vizuri kama hapo unavyoona. Yeah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Sasa mbaya wao, hivi wewe ukiwa kwenye mahusiano yako, kama upo kwenye mahusiano sasa hivi, ukishazinguana na mpenzi wako, inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mengine?
Yes. Kwa muda kama mimi nikiachana mpenzi wangu ambaye nampenda, kwamba kikubwa itanichukulia muda mwingi sana kama mwezi hivi, kutokana na jinsi na mpenzi wangu labda nitakuwa nimeachana naye vipi. Sababu unajua katika mapenzi kuna maumivu makubwa sana, umeona, baina tu watu wawili ambao labda wakikorofishana hivi, umeona, kama mimi mkosea mtu wangu au yeye kanikosea, umeona. Kwa hiyo yeye kama yeye atakuwa anahisi maumivu makubwa sana, au kama mimi nitakuwa nimeachana naye, nitakuwa mimi kitu ambacho amnifanyia yule mpenzi wangu nitakuwa nimeumia sana. Kwa hiyo itamchukulia muda mwingi sana kufikiria yale maumivu, pia na mimi moyo wangu utakuwa unauma sana. Kwa hiyo kikubwa sio rahisi kupata kuanzisha mahusiano mengine tu wakati bado donda langu halijapona. Kwa hiyo nitachukua muda mwingi sana kama mwezi hivi na au mwezi na nusu hivi. Yeah.
Haina noma mzee.
Yes, best poa kabisa.
Poa. Oa, tuko na mshikaji mwingine hapa. Njoo tupige story wewe, njoo tupige story, njoo tupige story.
Umejileta.
Umejileta shwari?
Ya show kali.
Kama kawaida.
Dua nene.
Mambo yanaenda.
Mwendo ule ule.
Kwa hiyo dua nene, dua mzito.
Ya.
Haina noma. Unaitwa nani?
Duli.
Duli mwanangu, hivi ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani yani mpaka unamtafuta mpenzi mwingine?
Mahusiano yenyewe sihitaji tu kwa sasa.
Wewe upo single?
Ya, naweza sema hivyo.
Kwa sababu gani?
Aspendi mapenzi hivi hakuna, mapenzi sasa hivi mfuko. Kwa mapenzi sasa hivi sihitaji.
Umenichanganya ulivyosema kwamba mapenzi mfuko.
Mapenzi si pesa sasa hizi blaza. Wewe kama una pesa sasa hivi mwanamke akutazami.
Kweli?
Ya, angalia hivyo hivyo yani.
Da, haina noma, nimeelewa mzee.
Show kali.
Mzee baba, namsogea hapa kidogo. Mambo vipi?
Mambo fresh bwana.
Ili dude linaitwaje?
Ili dude linaitwa pulu.
Yani najua kwamba ni pulu, hii style ya mchezo hii.
Hii style ya mchezo tunaendana kwa namba.
Tunaenda kwa namba.
Namba.
Sawa, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Hassan Bilali kwa jina maarufu Bwana Muna.
Sasa Bwana Muna, hivi ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani kuanzisha mahusiano mengine?
Inachukua muda mrefu sana kwa sababu mimi sipendezai kala yani ambazo labda naziona. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana.
Kama miezi 6?
Inaweza kuchukua hata miezi 6 au 4.
Inategemea.
Inategemea, lakini sana sana ndio hivyo guarantee yangu kwa sababu mimi naenda kwa guarantee.
Sasa guarantee yako inachukua miezi 6 kushuka chini. Yaani inachukua miezi 6 kushuka chini.
Inachukua miezi 6 kushuka chini au sio kushuka chini, kwenda juu zaidi.
Kwa hiyo inaweza ikawa hata miaka 2.
Inawezekana kwa sababu ni mpangilio wangu mwenyewe, kwa sababu mimi sina mke wa ndoa wala nini, mambo ya mapenzi sio mambo ya lazima sana.
Poa poa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala?
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu za Kiislamu, Kiarabu kawaida tu, usiogope. Assalamu alaikum maana yake kwa Kiswahili tafsiri yake ni amani juu yako, au sie? Kwa hiyo usiogope mtazamaji. Unaitwa nani?
Naitwa Bushra Athmani Amrani.
Sasa dada Bushra, hivi ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani mpaka unapata mpenzi mwingine?
Hiyo inategemea jinsi gani yule mpenzi wako umemweka moyoni. Yaani inategemea kwa hilo. Ehe.
Kama miezi 6 au mmoja.
Inategemea yani we mwenyewe. Maana labda hivi kwa mfano umetendwa, unajifikiria jinsi ulivyotendwa. Maana mwingine anakuwa ametendwa, mwingine unakuwa utamani tena kwa sasa hivi labda mimi kuwa na mchumba au kwa sasa hivi kuweza kuingia kwenye mahusiano.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba inategemea.
Inategemea.
Inategemea. Hiyo unaikata inaitwaje?
Hii cabbage baba.
Cabbage, cabbage aka cabbage au si eh?
Ya.
Wewe unaitwa nani?
Halo, mimi naitwa Yusufu Musa aka Kachboy, mwanangu mzee wa kusababisha, umeona?
Kwa hiyo Kachiboi imetokana na cabbage.
Cabbage mzee wa madikodiko nini kachumbari ndio hivyo yani.
Sawa. Sasa Kachiboi, hivi wewe ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani mpaka unampata mpenzi mwingine?
Ya. Hiyo inategemea bro, kutokana na jinsi gani unavyoishi na utakavyompata, kwa sababu huwezi kusema kwamba nikiachana naye leo kesho nitampata, au nikiachana naye leo baada ya mwezi mmoja mtampata mwingine. Inategemea kutokana na mazingira unayoishi na jinsi gani utakavyompata. Yeah.
Ishawahi kutokea?
Ishawahi kunitokea so zaidi ya mara mbili, mara tatu, ni mara kama tuseme tano hivi.
Katika hizo mara 5 tuchagulie moja, ipi ambayo ilichukua muda mrefu?
Hiyo ilikuwa 2016 kama sikosei, na ndio ilichukua muda mrefu sana mimi kupata mtu mwingine, kwa sababu nilichukua muda sana kutokana na maumivu niliyopata. Da, ndio hivyo yani.
Pole sana.
Asante sana.
Poa mwanangu Kachiboi.
Da.
Unaweza ukapiga mistari kidogo hapo.
Mstari sina, lakini nitajitahidi kwa sababu sinajua tena.
Twende kwa sababu Tanzania kila mtu msanii inavyosemekana, lakini sina uhakika. Tupe mistari.
Okay, mzee wa kusababisha vitu watu wanakubali, napiga vitu vikali, natengeneza kachumbari.
Kachumbari iko shwari, haina matata. Watu wanasema hai kaka nichotee kachumbari. Au sio?
Madada wale sinajua wale wa chuo chuo nini vitu kama hivyo yani.
Haina noma. Dada mambo?
Poa, kwema.
Kwema. Naitwa nani?
Aisha.
Dada Aisha, hongera sana. Naona mishikaki kidogo na chips mambo yanaenda. Kwani wewe unapendelea chakula gani sana?
Napendelea chips na kuku.
Da, hongera sana. Sasa dada Aisha, hivi wewe ukiachana na mpenzi wako, umeona inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mengine?
Mwezi mmoja tu.
Mmoja tu. Na ishawahi kukutokea?
Kibao tu, mara kibao tu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndani ya mwezi mmoja kama hajatokea mtu wa wewe kukufuata, unaweza wewe ukamfuata yeye, si ndio?
Hapana.
Ila wanatokeaga tokeaga tu wao wanakufuata, si ndio? Kwa nini mwezi mmoja? Kwa sababu hauwezi kuwa bila mpenzi kwa muda mrefu.
Maamuzi yangu tu ndo yako hivyo.
Ni aje mzee?
Kama kawaida.
Shwari.
100.
Oa, ni aje man?
Fresh.
Unaitwa nani?
Hassan.
Sasa Hasani, mambo yanaenda kivipi?
Hayaendi.
Hayaendi?
Hivyo hivyo tu.
Yaani kasi yake ndogo, si ndio? Hivi Hasani, wewe ukiachana mpenzi wako inachukua muda gani kuanzisha mahusiano mengine? Yaani mpaka unamtafuta mpenzi mwingine inachukua muda gani?
Mwaka.
Mwaka. Kwa nini mwaka mzee?
Ndio hivyo nilivyojipangia.
Kipindi hiki chote unakuwa unasikilizia kwa sababu gani?
Nachagua.
Kwani wewe unapenda aina gani?
Sipendi chochote kile.
Au si? Haina noma, Hasani mtu wa aibu sana. Ni aje mzee baba?
Kama kawaida.
Shwari.
100.
Bana, wewe unaitwa nani?
Mwanangu naitwa Mziwanda.
Mziwanda.
Yeah.
Kwa nini unaitwa Mziwanda?
Sababu ni last born yani.
Umetisha sana. Sasa Mziwanda, hivi wewe ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mengine?
Naweza nikachukua wiki 2, mwezi fresh.
Yaani inategemea.
Yeah.
Kwa ukubwa mrefu sana inachukua muda gani? Yaani ile maximum Miezi 6.
Miezi 6. Yeah.
Kwa sababu gani inachukua miezi 6?
Inategemea na mtu niloachana naye, nilikuwa naye vipi unajua. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Bana, ni aje babu?
Poa poa, niambie.
Fresh kwema?
Kwema kabisa, niambie.
Full, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Matipa.
Nani?
Matipa Junior.
Matipa Junior. Sasa Matipa, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kimtindo, niambie.
Mdogo mdogo.
Fresh.
Hivi Matipa, ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mengine?
Kuachana na mpenzi wangu inachukua muda gani kuanzisha mahusiano mengine?
Yaani ukiachana na mpenzi wako, yani kwa mfano mpaka umpate mpenzi mwingine inachukua muda gani?
Kwa sababu mahusiano sio kitu ambacho kiko timetable, labda Inategemea kwamba ni kwa kipindi gani ambacho nimemeet na mtu ambaye anahitaji kuwa naye kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kama itakuwa ni mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita, inategemea. Lakini tukimeet na mtu ambaye naona ana match na mimi fresh.
Inakuwa poa tu. Hata mpenzi wako ukiachana naye leo, kesho akapatikana mwingine poa.
Yeah, fresh. Kama kuna mtu ambaye anaweza kureplace kesho fresh.
Eh bana, ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wasiokujua wewe unaitwa nani?
Basi kujua naitwa David Fred Kitofili Katobasho.
Ah, David Katobasho. Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Unajua hapo?
Ah, ipo.
Niachie.
Ah, usijali, tukipata kipindi utapata.
Ah, nakutania bana, uko vizuri. Sasa mzee baba, hivi wewe ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mengine? Yaani anapatikana mtoto mwingine sasa nini?
Ah, kwa mimi ni muda wa mwezi mmoja tu.
Mmoja.
Mmoja tu, kila kitu kimeshaeleweka.
Ah, kwa nini mwezi mmoja?
Kwa sababu ukiangalia asilimia nyingi sana mapenzi yamechukua nafasi. Alafu kwa uwezi kukaa hivi hivi mwanamume inakuwa sio kweli. Iwe mtoto wa kike iwe hata wa kiume.
Kwa hiyo wewe bila mapenzi hauwezi.
Siwezi.
Eh bana, bado tupo mitaa ya Fisi, Lindi Town, au sio? Tupo kwenye kigenge cha nyanya hapa. Mambo?
Poa.
Freshi?
Fresh.
Njoo kwa huku kidogo wakuone. Unaitwa nani?
Naitwa Somoe Hasani.
Somoe. Da, jina la shangazi yangu Somoe hilo. Jina zuri kweli hilo.
Sana.
Yeah, sasa dada Somoe. Kwanza nyanya sasa zinapatikana kwa wingi au kidogo kidogo?
Nyanya ni adimu kwa siku hizi.
Fungu shilingi ngapi?
Kuna moja ya 300, 150, shilingi 100.
Sawa. Sasa hivi ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani mpaka kumpata mpenzi mwingine?
Ah, muda mwingi sana.
Kama miaka mingapi?
Hata miwili, hata mitatu.
Muda huo wote huo? Kwa sababu gani inachukua muda mrefu?
Kwa sababu sina tafuta mwingine anaonijali.
Ah, sifa kubwa ni kukujali, si ndio?
Yeah.
Dada mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Unaitwa dada nani?
Husna.
Dada Husna, unatabasamu sana, hongera. Ah, okay. Sasa dada Husna, hapo unafanya biashara gani?
Nauza nyanya, mkaa, maji kidebe.
Maji kidebe, nyanya, mkaa. Yaani wewe ni mjasiriamali, si ndio? Kwa hiyo biashara hiyo imeanza kwa muda gani?
Kama miezi mitatu minne hivi.
Biashara inaenda lakini Unawaambiaje wale wadada ambao wanabweteka na kutegemea tu waletewe alafu hataki kufanya kazi?
mdogo mdogo. Wapambane.
Au sio? Mapambano ndo kila kitu. Sawa. Hivi ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani kumtafuta mpenzi mwingine?
Mimi sitafuti mpenzi, lakini Kumpata inategemea.
au kumpata? Pale mara kwanza ulisema lakini
yaani mimi siwezi nikamtafuta mpenzi. Sema mimi ndo watanitafuta afu nitachagua kama sasa hii nitakuwa naye.
Kwa hiyo wewe hujajiwekea muda maalum.
Maana sijui atakuja wakati gani.
Ah, okay. Kuna wengine siku hizi kuna vijana wanapenda sana kuteleza. Ukimwona dada kama wewe unajishughulisha nini, kuna vihela hela unaingiza, wanakufuata ili wakuombeombe hela. Hivi hiyo kweli?
Ah, hiyo sasa hivi.
Haujawahi kusikia?
Nasikia. Nami ijaye kunitokea.
E bana, OS Kitaa kutokea maeneo ya mtaa wa Fisi, Lindi Town, au siwe limeisha hilo. Kuhusiana na topiki yetu au swali letu la leo, watu wametuambia kwa upande wao. Hivi ukiachana na mpenzi wako inachukua muda gani kuanzisha mahusiano mengine? Watu wametuambia. Wewe mtazamaji pia nafasi yako ni kubandika comment hapo chini, inakuwa fresh kabisa. Ukiachana na mpenzi wako ambaye upo naye inachukua muda gani mpaka unaanzisha mahusiano mengine au unamchukua mpenzi mwingine? Linakopo linaisha kiroho safi. OSTV Tanzania Instagram inakuwa vizuri. Karibu ni tupite, tuendelee tupite. Instagram, Facebook na Twitter tunatumia OSTV. Alafu YouTube hapa ni OSTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Mohawa Hunter, director anaitwa Faisal. Limeisha kiroho safi. Kwa sababu mkaka ndo kazi, na kama mkaka ndo kazi basi haina uduanzi. Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.